Yesu asifiwe sana, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hii ndiyo kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya. Yesu amekuja kuharibu, amekuja kuteketeza kila vifungo vya ufalme wa giza ambazo zilikuwa zimewatesa watu. Kama unavyoona, hivi ni vifaa ambavyo vinatokana na roho ya mizimu. Kama hii unavyoiona, unaona kama ni mkuki, lakini sio mkuki tu huu, bali ni mkuki ambao unaona huku una kengele. Kwa maana hiyo kuna maana yake kwenye mamlaka ya kimadhabahu ya ulimwengu wa giza. Kuna maana yake baada ya mtu kwenda kwenye waganga akakabidhiwa hiki. Haya ni mambo ya kimizimu. Kama unavyoisikia hii ni mkuki, lakini huku kuna kengele. Kwa hiyo huyu mtu alikabidhiwa hivi, lakini sio hivi tu, na kuna vitu vingine ambavyo unaviona hapa. Kuna hii unaiona hii, ndio uone jinsi ambavyo shetani anatesa watu. Hii unaona hii ni ya kuvaa, naona. Lakini si hivyo tu, kuna hii nyingine na yenyewe hivyo hivyo ni ya kuvaa. Lakini si hivyo tu, kuna hii nyingine hii unayoiona hii. Lakini si hivyo tu, kuna hizi. Hizi unazoziona hivi, wengi wamekuwa wakiziona kama kacha za kawaida, lakini hizi haziwi za kawaida hizi. Hizi ni vitu ambavyo vina nguvu katika ulimwengu wa roho, ambavyo mtu anakuwa anavaa mkononi, baada ya kuvaa saa anavaa vitu vya namna hii. Lakini sio hivyo tu, kwa hiyo humu ndo mahali ambapo vitu vilikuwako. Lakini sio hivi tu, unaona na hii nguo. Hii sio nguo ya kawaida. Hii nguo ina maelekezo maalum. Hii nguo nyeusi unavyoiona ina maelekezo maalum. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi, mtu amemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na ameamua kusalimisha vitu vyote hivi. Ameamua kuanza maisha mapya na Yesu. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha hata wewe ukiwa unateswa, una vifungo vya namna hii, kuna vitu umekabidhiwa, basi unaweza ukaleta hivi vyote hivi vyote hivi vyote. Tumekwisha kuomba, tumekwisha kuvunja kila nguvu. Si unaona hata huu mkuki tunaukunja tu namna hii, kila nguvu zilizokuwepo zote tumekwisha kuziharibu, zote tumekwisha kuziteketeza kwa damu ya Yesu. Hii ndio kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Alikuja ili kwa ajili yao wanaoteswa na vifungo vya giza ili waweze kufunguliwa. Hivi sasa tunakwenda kuvichoma moto katika jina la Yesu. Tunakwenda kuviteketeza kwa moto. Tunakwenda kuviteketeza kwa moto. Simamisha. Kwa hiyo tunakwenda kuviteketeza sasa hivi vitu. Tayari Yesu ameshaingia kwenye maisha ya huyu ndugu. Tayari Yesu amefanya ukombozi. Tunakwenda kuviteketeza sasa katika jina la Yesu. Tunakwenda kuviteketeza katika jina la Yesu. Tunakwenda kuviteketeza sasa katika jina la Yesu. Kama unavyoona sasa vinateketea kwa jina la Yesu. Yote vinateketea na kila nguvu za kimadhabahu, maneno yaliyokuwa yamenenewa hapa tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kila nguvu iliyokuwa imenenewa hapa. Tunaharibu kila kusudi na kila mpango wa kishetani uliokuwa umekusudiwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja sasa kila kazi ya shetani, tunaharibu katika jina la Yesu. Kila nguvu za kimadhabahu hapa sasa zinavunjika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Yesu anafanya ukombozi sasa katika jina la Yesu Kristo. Yesu anafanya ukombozi. Yesu anafanya ukombozi. Vyote vinateketea kama unavyoona, ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona vyote vinateketea sasa hapa. Kila nguvu ya kimadhabahu sasa inateketea kwenye ulimwengu wa roho. Hiki ni kitu dhahiri sasa. Kila mpango ambayo shetani alikuwa amepanga, kila kifungo ambacho alikuwa amewafunga watu sasa tayari maadamu wamesalimisha maisha yao kwa Yesu. Hivi ndivyo sasa Yesu alikuja kufanya. Mtu anapompokea Yesu anatakiwa akabidhi vyote, vitu vya kiuganga, vitu vya kiuchawi, vyote.
Takiwa kabidhi, alafu sasa Mungu atendaye mambo makubwa ili sasa awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndio kazi tumemaliza kuifanya hapa. Naendelea kukualika, naendelea kukukaribisha wewe ambaye bado una vifungo mbalimbali na mateso, uchawi, uganga, na wengine tu walienda wakakabidhiwa vitu kwa waganga. Msaada wa Mungu hauwezi kuja ikiwa una hivyo vitu. Kabidhi hivyo vitu, leta hivyo vitu tuvichome moto, alafu uone neema ya Mungu ikikusaidia kwenye maisha yako. Tumuone Mungu katika uhalisi wake na katika utendaji wake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameamua, ameona kwamba huko hakuna faida yoyote, ameamua kumpa Yesu maisha yake na kumwachilia Mungu amsaidie kwenye maisha yake, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye kadha wa kadha vitu ambavyo vilikuwa vinamtesa. Na kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya jambo hilo, na Mungu ametenda. Mungu akubariki, nikutakie maisha mema katika Kristo Yesu. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen.